Alright, umeshacheza tatu mzuka. Kama hujafanya hivyo, hapa sasa hivi tuko kwenye Mastori ya Town. Ukiwa unaendelea kuangalia ni kitu gani ambacho kimehappen kwenye industry ya Bongo Flava leo, endelea kucheza tatu mzuka. Na sasa hivi ni time ya Mastori ya Town. Mimi naitwa Suzy aka Suri Babe. Bwana, leo tuko na mtu mzima Young Killa kwenye ENEWZ. Hivi yeah, actually weekend iliyopita Stamina alifunga ndoa na mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Veronica Morotano. Yeah, na Stamina, Young Killa ni mmoja kati ya wasanii ambao actually walihudhuria harusi yake, lakini leo ana neno.
Yes, Young Killa kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anamkosoa Stamina. Stamina ambaye baada tu ya harusi, tofauti na mabwana harusi wengine huwa wanaenda moja kwa moja kwenye honeymoon Fungate na wake zao. Stamina anaenda moja kwa moja kwanza kwenye show, alafu mambo ya Fungate baadaye.
Ash.
Basically unaweza kusema Stamina ni hustler kinoma, ameenda kutafuta mkwanja tu baada ya kufunga harusi.
Okay.
Anasema Stamina amepigika, akatumia pesa nyingi sana kwenye harusi, lazima azirudishe kwenye show. Ila pia inaweza kawa ni system ya maisha yake mwenyewe ambavyo amejipangia bana, kwa nini niende sawa na kila mtu, mi baada ya harusi naendelea na maisha yangu.
Da. Ila sasa.
Huyu hapa Young Killa.
Ni jambo ambalo kwa haraka haraka unaweza kulipokea katika hali ya ugumu sana, kwamba inakuwaje. Ujue siku ya kufunga ndoa ni siku inakuwa special sana. Umenisoma? Yaani ni siku ambayo kwa hali ya kawaida inabidi uwe mtu ambaye unatulia na mtu ambaye uko naye sasa. Yaani mmetoka labda ukumbini, mmeenda kutulia sasa kwamba leo ndo ule mwanzo wetu, yani maisha yetu mapya tumeanza leo kwa sababu ndo tumetoka. So binafsi ni jambo ambalo sikulipokea kwa mikono miwili, kutokana na ile ni harusi na ilikuwa ni siku yake special, na show kila siku huwa zipo tunazifanya na zina muendelezo. Yani sio kwamba angetoka pale labda kwa kuwa amefunga ndoa labda ndo mwisho wa kufanya show, kuanzia kesho yake uruhusiwi. Kwa hiyo ukitoka kufanya harusi kwa hali ya kawaida inabidi ukapumzike na mwenza wako kwa sababu mmeingia katika njia nyingine. Show ni nyingi na zipo kila siku, ila ndoa ni mara moja. Yeah.
Afu kwa show yenyewe ya pasenti.
Sasa hayo mimi nasema mimi sijui. Anaweza kawa amelipwa mtonyo wake fresh, kwa sababu sidhani kama inaweza kawa show ya pasenti akina Ben Pol, akina nani wametoka Dar es Salaam, akina sisi wenyewe tulikuwepo pale kwa ajili ya kumpa support mwanetu kaoa nini nini. Kwa all in all, show ni show, haijalishi iwe ya pasenti iwe ya nini, lakini kutokana na umuhimu wa ile siku, sidhani kama inaweza ikawa sawa.
Kweli atakuwa ameenda honeymoon kweli au amerudi magetoni na mke wake?
Sijawasiliana naye toka siku ya harusi kwa sababu ilikuwa Morogoro, nimefunga safari nikarudi jana, nimefika nimechoka choka, nimelala ndo mpaka leo. Kwa hiyo sijawasiliana naye, sijajua kama atakuwa honeymoon au atakuwa wapi. Lakini all in all tunampongeza kwa maamuzi aliyoyafanya, ni maamuzi mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na inspiration kwa vijana wengi ambao walikuwa na dream za kuingia katika ndoa. Hivyo kwa pongezi nyingi sana zimfikie.
Vipi, na wewe ipo siku unaweza ukafunga ndoa na ukaenda kwenye madebe, yani madebeni kwenye madisco kuwaburudisha mashabiki zako?
Chochote kinaweza kutokea, lakini mimi binafsi sidhani kama naweza nikafanya hivyo. Labda iwe ni sijajua, lakini sidhani kama nitoke kwenye harusi. Harusi mzee, harusi ni siku special mzee, na ndio maana inakutanisha wazazi wa pande mbili. Unajua sasa mnapomaliza tena unaenda katika maisha yako yale ya kila siku sasa, ambayo hata kesho ungeweza kuyafanya au wiki ijayo baada ya honeymoon na vitu kama hivyo. Sidhani kama inakuwa ni jambo la sawa. Kwa hiyo mimi binafsi msitegemee kiukweli. Mimi namaliza zangu harusi pale, naenda kukaa na bebe, naambia sasa umeona ndo tunaanza ukurasa mpya sasa. Kwa hiyo tujipange, changamoto tuweze kuzikabili, kama ndo kusafiri kwenyewe huko ma honeymoon mawapi mawapi hivyo. Chora saba kama tia goti, utamu kiwa ndi nami nipo free nafungulia koki. Wow. Then aitwe mama nitwe daddy, ndo matunda ya ile nyama nyama na siagi. Awe amefundwa soko bwana leto maridadi.